Hapa ndipo habari za kimataifa zinapopatikana. Karibu sana. Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake itaendeleza ushirikiano wa karibu na Israel katika masuala mbalimbali, hasa usalama, kupambana na ugaidi pia. Na jeshi linalounga mkono mamlaka yenye makao yake katika mji wa mashariki mwa Tobruk imetekeleza mashambulizi mengi ya anga dhidi ya vikosi maalum kwa serikali inayotambulika kimataifa iliyopo katika mji mkuu wa Libya panaitwa Tripoli. Mahija Zayumba yeye huyu hapa ana taarifa zaidi.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema nchi yake itaendeleza ushirikiano wa karibu na Israel katika masuala mbalimbali, hasa usalama na kupambana na ugaidi. Akizungumza katika uwanja wa ndege wa Tel Aviv baada ya kuwasili nchini Israel, Trump amesema huu ndio wakati mwafaka wa taifa lake kusaidia kuleta amani ya kudumu katika eneo la Mashariki ya Kati na kufanikisha mazungumzo ya amani kati ya Palestina na Israel. Baada ya Tel Aviv, Trump atazuru mji wa Jerusalem kabla ya kwenda mjini Ramallah siku ya Jumanne kukutana na kiongozi wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas. Trump ambaye ametokea nchini Saudi Arabia anatarajiwa pia kuzuru Vatican kuonana na kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis. Na jeshi linalounga mkono mamlaka yenye makao yake katika mji wa mashariki wa Tobruk limetekeleza mashambulizi mengi ya anga dhidi ya vikosi waaminifu kwa serikali inayotambulika kimataifa iliyoko katika mji mkuu wa Libya, Tripoli. Shirika la Human Rights Watch limebaini miongoni mwa watu 30 katika eneo hilo walikuwa na majeraha ya risasi vichwani na baadhi ya maiti zilikuwa zimefungwa mikono. Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia kitengo cha wakimbizi amesema kwamba raia wanaotafuta hifadhi nchini Libya wanapaswa kuondolewa vizuizini na kupewa usaidizi mwingine.